Sogea hapa ndugu yangu. Jamaa amesema kwamba nyie mashabiki wa Simba, tazama kamera pale, Tanzania ikutazama, unajua uko live, Afrika nzima inakuona. Sasa hivi tunavyozungumza, watu waliopo Zimbabwe, South Africa, Congo wanakutazama. Sasa jamaa anasema kwamba wewe kikosi cha Simba ukiambiwa ukitaje pale hukielewi.
Siwezi kukielewa kwa sababu wachezaji ni wapya. Tumekuja kivingine Simba sasa hivi. Sio kama Yanga.
Huoni kama hii ni mbaya sasa hii?
Sio mbaya. Unaambiwa ukitaka kumpiga adui yako lazima ujue mapungufu yake. Kuna silaha inabidi uende nazo. Yaani lazima ujiandae. Au sio bana? Si Yanga wakati huu tunampiga kivita. Tushajua jiografia yake. Kwamba wachezaji wenyewe kumbe anatuzunguka. Kwa mfano kama Kibu Denis anasema yuko Ulaya, kumbe kamfungia hapo.
Kwa Kibu kumbe hayuko Ulaya, ni Yanga amemfungia hawa.
Fungia, sisi tumemuona sisi Kibu Denis.
Wewe umemuona wapi kaka?
Kigamboni.
Kwa Kibu kumbe yupo Kigamboni.
Mjini.
Kwa tarehe 4 siku ya Mwananchi Kibu anatambulishwa.
Wanasema surprise eti. Sisi tushajua. Si watu wa Simba tunajielewa.
Hivi Kibu unafikiri ameacha pengo pale Simba Sports Club?
Yaani ukisema ameacha pengo, yaani kwa mfano kama akifa wakati wa Mafisango, unakumbuka wakati wa Mafisango alivyopotea unahisi aliacha pengo Simba? Yaani ukipotea kuna mtu anakuja zaidi yako. Hata Mafisango alivyoondoka kuna watu walikuja wakapiga pira nyingi sana kina Oku afu tukatembea. Kwa hiyo huyu anaweza kuwa amezingua kwa nafasi yake, lakini kuna watu tumewaleta pale sisi. Wana dread kama yeye, wanapiga pira kama yeye, alafu tunaendelea mbele kwa mbele.
Habari zote kubwa za kimichezo kwenye meza moja. Hii ni Kurasa Mwanzo Mwisho.